Naam, mtazamaji, seneta wa Kakamega anamzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale ameweza kufunguka na kuweza kumshambulia yule ambaye ni mbunge wa Kimilili Didmus Barasa na wabunge wengine wa muungano wa Kenya Kwanza ambao wanaonyesha mali yao kwa Wakenya. Kulingana na Mheshimiwa Boni Khalwale, anasema kwamba wengi wa Kenya wanafanya maandamano kwa sababu hawajaweza kufurahishwa na serikali ya Rais William Ruto, ambapo kuna baadhi ya wabunge ambao wanaonyesha mali zao kwa wale ambao ni wananchi, wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha. Kulingana na Boni Khalwale, ameweza kumsuta yule ambaye ni Mheshimiwa Didmus Barasa akisema kwamba hakuna mahali ambapo ndege itaweza kumpeleka. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Didmus Barasa aliweza kununua ndege aina ya helikopta ambaye aliweza kuonyesha kwa umma, na ambapo Wakenya wengi wameweza kughadhabishwa kuhusiana na hatua ama tabia za baadhi ya wabunge ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ambao wanaonyesha mali yao kwa umma. Na wakati wowote tuliweza kushuhudia kwamba yule ambaye ni mbunge wa Kapseret, namzungumzia Mheshimiwa Oscar Sudi, vilevile aliweza kulaumiwa vikali na Wakenya baada ya kuweza kubeba pesa na kuweza kutoa harambee kwenye makanisa mbalimbali. Na kulingana na Mheshimiwa Boni Khalwale, anasema kwamba ni makosa makubwa sana viongozi wa kisiasa ambao wanatembea kila mahali wakibeba pesa kuweza kutoa kwenye harambee wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, na pia viongozi kuweza kuonyesha mali ambazo wameweza kununua wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, wao wakiishi maisha ya kifahari. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba inakubalika ama haikubaliki kwa kiongozi yoyote kuweza kuonyesha mali yake kwa umma ama kuweza kuonyesha wananchi kwamba ako na mali kiasi fulani, ama akinunua ndege lazima aonyeshe watu, akinunua gari lazima aweze kuonyesha Wakenya? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Vilevile, kama kiongozi ako na pesa chungu nzima, ni lazima kwamba anapotoa harambee lazima aite watu ama wanahabari waweze kuchukua habari hiyo ili kuweza kuonyesha kwa wananchi? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.